Siku ya leo tuko na furaha sana tena sana, ndivyo Waswahili husema, eh? Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo ndio tunakaribisha kiongozi wetu His Excellency Rigathi Gachagua, kiongozi wetu wa chama chetu cha DCP. Atakuwa na mkutano mkubwa sana wa hadhara hapa kwetu Naro Moru, na tunamkaribisha kwa dhati kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu. Lakini tunataka kutoa ilani kwa sababu tumeona watu wamekuwa na mikutano. Kuna mikutano ilikuwa jana, hata leo asubuhi kumekuwa na mikutano ambayo imepangwa na mbunge wa area Mheshimiwa Cheni na pia PS Alex, wanajaribu kuleta vijana ili wavuruge mkutano wa His Excellency Rigathi Gachagua. Hao wahuni ndio wao wao tu ambao walivuruga mkutano ile ilikuwa ya kanisa kule Witima Othaya. Hao vijana pia ndio walivuruga sisi kule Ol Kalou, na tunataka kutoa ilani haswa kwa Waziri Murkomen. Kila wakati unasema maneno ya goons. Hao ndio goons ambao wanakuja kuharibu mkutano wetu. Mkutano wetu ni wa amani. Kwa nini unakubali vijana waletwe ama wahuni waletwe kuvuruga mkutano? Lakini sisi tunataka kuwaonya kwamba hapa si mbele. Mtu akija kuleta vurugu hapa nyumbani, wananchi wenyewe watakabiliana na wao, because there is no way we are going to allow these goons. They have become too much. They were in Witima, the same characters are the ones who followed us in Ol Kalou. And now we want to tell the area member of parliament, Njoroge Wainaina, you had meetings yesterday, even today morning, we have even video recordings of the meeting that you had in the morning. And the main purpose was to try and disrupt His Excellency's meeting today in Naro Moru. We want to warn you and tell you that you are not going to succeed in those evil schemes. You succeeded in Witima. Somehow you succeeded, almost succeeded in Ol Kalou because you beat some of us. But we want to tell you and assure you that you are not going to succeed at home. This one, we are not going to take it lying down. So we want to tell the security agencies, be on the lookout, especially for those hooded characters, those people who come with masks, because they are the ones who are trying to camouflage themselves. We want to tell the MP, because his son was in today's meeting, and the sole purpose, they gave out money, and the sole purpose is to try and disrupt our meeting. Kindly, young people, don't be misused by these politicians. Eat the money that was you are given today morning, but don't disrupt the meeting, because this is your money. Hii pesa yote ni yenu. Kuleni, lakini msiharibu mkutano, kwa sababu sisi hapa wote tunasema sisi ni watu wa one term.
Na kuna